WanawakeLive inaletwa kwenu na Lupimo Sanitarium Clinic, wataalam wa tiba asili na tiba mbadala.
WanawakeLive. WanawakeLive.
Nakukaribisha sana sana katika WanawakeLive, kipindi bora kabisa cha wanawake Tanzania kinachompatia mwanamke nguvu na sauti katika jamii. Kwa zaidi ya miaka 6 tumekuwa tukionyesha changamoto mbalimbali za wanawake ili jamii iweze kuelimika na iweze kuona namna gani inawafanya wanawake waweze kuishi kwenye jamii kwa furaha na amani. Lakini kwa sasa hivi tumekuja na msimu ambao tunawaambia wanawake ni wakati wetu wa kusimama na kupambana na changamoto zozote zinazotuzunguka. Leo tunao mfano bora kabisa, mfano mzuri, mfano halisi ambao ni wa binti aliyepata changamoto, lakini pamoja na changamoto yote aliyoipata amesimama, amepambana, anasonga mbele. Naye si mwingine bali ni Superwoman Wakonta Kapunda, moja kwa moja kutoka Rukwa Sumbawanga, wilaya ya Nkasi, kijiji cha Kipili. Oh wow. Jamani, usiende mbali kwa sababu leo tunakuletea safari yetu nzima ya kwenda huko Sumbawanga, lakini vile vile tunakuletea shujaa wetu Wakonta Kapunda akiwa na mengi ya kutuhamasisha na kutufundisha ambayo yatakufanya wewe ambaye ulikuwa umekata tamaa au una dalili za kukata tamaa au tu huoni njia, kuanzia leo ubadilike kabisa na uanze kuona fursa zilizoko mbele yako na namna ya kupambana na maisha. Naitwa Superwoman Joyce Kiria. Ni kwa hisani kubwa kabisa ya wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala nchini Tanzania, Lupimo Sanitarium Clinic, ambao wanapatikana Dar es Salaam, Sinza Mori, lakini vile vile wako mikoani Dodoma, Arusha, Mbeya, Mwanza, Iringa na mikoa mingine wanapatikana kule. Kama una tatizo lolote la afya, fika Lupimo Sanitarium Clinic. Hao ndio ambao wanatupa nguvu na jeuri ndani ya WanawakeLive.
WanawakeLive.
Karibu, hii ni WanawakeLive na sasa tunakuletea safari nzima ya WanawakeLive kwenda mkoa wa Rukwa, wilaya ya Nkasi, kijiji cha Kipili, nyumbani anakopatikana Superwoman Wakonta Kapunda. Lakini kwanza ningependa uliweke ili akilini. Kama unaandika basi ulipigie mstari. Kwa nini WanawakeLive tukaamua kufunga safari ndefu kiasi hiki, kilomita zaidi ya 1500 kutoka Dar es Salaam mpaka kule? Ni kwa sababu moja kubwa. Kama tunavyosema, msimu huu sio tena wa kuonyesha tu shida za wanawake, bali tunataka wanawake tuweze kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazotuzunguka. Huyu ni shujaa, ni mwanamke wa mfano ambaye amepata changamoto kubwa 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 sana sana tena, lakini badala ya kukaa na kulalamika na kulialia na kulaumu, akaamua kupambana na hili changamoto. Karibu uweze kuwa nasi katika safari hii ambayo tulikwenda mkoa wa Rukwa, kama nilivyosema, wilaya ya Nkasi, kijiji cha Kipili, nyumbani ziwani kabisa, ziwa Tanganyika pale kwa Wakonta Kapunda. Karibu.
Ni kawaida kwa WanawakeLive kuwafikia wanawake wanaokabiliana na matatizo mbalimbali. Hivi ndivyo ilivyokuwa mpaka kumfikia shujaa wetu Wakonta Kapunda. Ni zaidi ya masaa 15 hatimaye tukafika Sumbawanga. Licha ya ramani yetu kuyumba, lakini hatukusita kuwaulizia wenyeji. Safari yetu iliendelea mpaka tukafika wilaya ya Nkasi, sehemu ambayo tulihisi ndiyo mwisho au ukaribu wa kuweza kumfikia binti Wakonta Kapunda. La hasha, kumbe ndio ulikuwa mwanzo wa safari yetu. Hakika safari yetu ilikuwa ni ndefu sana, ukizingatia tulikuwa tunakwenda sehemu tusiyoifahamu, jambo lililotulazimu kusimama mara kwa mara. Dakika 3 baadaye, katika kijiji cha Lukalo, ghafla hali ikabadilika.
Mpenzi mtazamaji, ajali hii ilipotokea hakuna aliyeamini kama wote waliokuwepo ndani wameweza kupona. Lakini amini usiamini, timu nzima ya Wanawake Live ilitoka salama. Hakika hii ilikuwa ni mipango ya Mungu ili kuweza kutimiza azma yetu.
Sawa. Sawa. Hebu njoo msaidie madam.
Baada ya kutoka salama, hatukuwaza kurudi nyumbani wala kwenda hospitali. Shauku yetu ilikuwa ni kumfikia binti Wakonta Kapunda kwa njia yoyote. Mungu si Athumani, tulipata daladala ya kutoka kijiji cha Lukalo mpaka kijiji cha Katongolo, njia panda ya kwenda kijiji cha Kilando na kijiji cha Kapili, mahali ambapo anaishi binti Wakonta Kapunda. Wakati tupo njiani, bado haikuwa rahisi kuweza kumfikia Wakonta Kapunda, kwani tulipata na tatizo lingine tena.
For the second time.
Bado safari yetu iliendelea kuwa ya misukosuko na kuweza kutukatisha tamaa, kwani daladala tuliyopanda iliweza kupata pancha. Licha ya matatizo yote, misukosuko tuliyokumbana nayo, lakini tuliweza kufika kwa Wakonta Kapunda. Ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa Wakonta Kapunda pamoja na familia yake kwa ujumla kuiona timu nzima ya Wanawake Live. Hakika sisi ni mashujaa.
Jamani, karibuni ndani. Asante. Ndiyo. Asante sana.
WanawakeLive.
Hewani ni Wanawake Live. Tunaendelea na leo tunaye binti shujaa Wakonta Kapunda ndani ya kipindi cha Wanawake Live. Licha ya changamoto ambayo umeiona sisi tulikutana nayo barabarani, safari ndefu, ajali, lakini bado tuliendelea na safari. Kwa hiyo nikukaribishe sana nyumbani kwa Wakonta Kapunda ili tuweze sasa kumsikia moja kwa moja kutoka Sumbawanga.
Nikukaribishe sana tuweze kuungana na Wakonta hapa nyumbani kwao Sumbawanga, wilaya ya Nkasi, kijiji cha nini?
Kipili.
Kipili. Aisee, ni mbali. Yaani ziwa hilo hapo, ziwa nini hili?
Ziwa Tanganyika.
Ziwa Tanganyika. Tuko Kongo manake. Ukivuka kule ni Kongo.
Kongo karibu sana.
Mbali, tumetembea almost sijui siku tatu maskini. Na vile vile tumepata ajali mbaya, lakini sio mbaya sana kwa sababu wote tuliokuwepo crew nzima ya Wanawake Live tuko wazima. Nimefurahi kukuona pamoja na changamoto zote barabarani, nimefurahi kukuona.
Asante sana.
Ndio. Pengine labda tulikuja ili tuweze kwanza kukupongeza kwa courage ulionayo, moyo ulionao, kwa sababu tumeona umepata changamoto maishani mwako, lakini ile changamoto haijakufanya ukakata tamaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenipa courage sana.
Asante.
Pengine Watanzania wangependa na wadau wa Wanawake Live kufahamu kwa undani, kukufahamu wewe kwa undani, pengine na changamoto pia ambayo imekupata.
Ndio.
Karibu. Kamili.
Naitwa Wakonta Kapunda na miaka 24. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia yenye watoto wanne. Nimesoma mpaka form 6. Mwaka 2012 ndo nilikuwa form 6 shule ya Korogwe Girls iliyoko Tanga, Korogwe. Nikiwa Tanga ndo matatizo yalinianzia hapo siku ya mahafali yangu ya form 6, kwenye hali ya shamra shamra, wengine wanapiga picha, wengine wanapongezana. Mmoja wetu, mwanafunzi mwenzetu, Wazazi wake wakaja. Alipowaona rafiki zake wamekuja, akaenda kuwapokea. Ameenda kuwapokea, nasikia, mimi sikuona yote, sikuona yote, nimehadisiwa ya. Akaingia kwenye gari, gari lilikuwa on, akakanyaga mafuta. Gari likarudi nyuma spidi kasi, kinyume nyume. Kutoka alipokuwa kama mita 100 hivi, kutoka gari lilipokuwa mpaka mti, hapo katikati kulikuwa kuna wanafunzi. Kwa hiyo limerudi spidi kali kinyume nyume, likawa linapitia kila linayemkuta hapo katikati. Na mimi nilikuwa mmoja wapo hapo. Nikaumia shingo, level inaitwa C3 shingoni. Nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili bahati mbaya kipindi hicho kulikuwa kuna mgomo. Kwa hiyo sikupata matibabu siku ya kwanza, ya pili, mpaka siku ya 20. Nilikuwa tu nimelala kitandani, nimewekewa jiwe la kilo 4 kichwani. Linavuta shingo nyuma hivi. Kwa hiyo nikalala pale mpaka baada ya siku 20 nikafanikiwa kupata operation. Wanasema operation ilikuwa successful. Shingo yangu waka replace hiyo C3 na vifaa vyao wenyewe. Shingo baada ya kama wiki hivi kufanyiwa mazoezi machache machache madogo, ikastabilize, ilikuwa haiwezi kuinuka. Nikawa naweza kuinuka baada ya ile operation. Na wiki moja nadhani, wiki moja baada ya operation nikarudisha sense kidogo. Maana ile siku ya ajali mikono, miguu, mwili mzima yani.
Pale pale.
Mwili mzima ni ulipoteza fahamu yani. Hizo hisia zote zikawa zimeondoka completely yani. Najisikia nina kichwa tu. Kichwa, mwili mwingine wote sijui ulipo. Mpaka madaktari walianza kunionyesha mkono wako huu hapa upo, mguu wako pia upo, kila kitu kipo, ni kwa sababu ya ajali ndio maana hausikii. Kwa hiyo wiki moja baada ya hiyo operation hisia zikawa zinarudi kwa kasi, ile spasm wanaziita. Miguu inaruka ruka, hairuki, naisikia inaruka, nasumbua watu miguu yangu inaruka lakini hairuki. Ndo hisia ananiambia ndo zinarudi hivyo. Basi kweli zikawa zinarudi, ukinigusa najua umenigusa wapi. Najua pia mguu wangu uko wapi. Yaani ilikuwa nikilala hivi unaniambia mguu wako uko huku, uko huku sijui. Mkono uko huku, uko huku sijui. Niko position ya kulala, niko position ya kukaa sijui. Kwa hiyo baada ya operation nikawa najua sasa hivi nimekaa, sasa hivi nimelala, sasa hivi mkono wangu uko huku, sasa hivi mguu wangu uko huku. Baada ya kustabilize vizuri, madaktari wangu wakaniruhusu nianze mazoezi sasa. Kwa nikaanza mazoezi pale Moi. Yaani ikawa kwamba angalau unaweza kukaa. Wakaniambia sasa unaweza ukarudi tu nyumbani. Tukawaambia huku kwetu hakuna hivyo hospitali za namna hiyo, hamna. Hamna physiotherapist, hamna yani. Yaani ukitaka physiotherapist hapa wa kwanza unampata Sumbawanga labda.
Mtazamaji, Wakonta Kapunda anaendelea kutueleza baada ya yeye kutoka hospitali, yeye na familia yake nini kiliendelea.
Miezi 6 baada ya ajali tulienda Arusha. Tuliambiwa Arusha kuna mama anatibu kwa namna fulani hivi, anasugua vidole vya miguu na vya mikono. Anasema anafanyaga hivyo watu wa stroke, watu wa ajali wengine wanapona. Hamna kilichobadilika. Kuna mama mwingine tena huko Arusha wa Kimasai akasema pia anaweza kutibu, anatibu kwa namna zake mwenyewe, miti shamba anatumia. Hamna kilichobadilika. Baadaye nikaja nikaona nitumie advantage ya kukaa kwangu, sina kazi, mambo yangu yote nafanyiwa, watu wangu, watu wananifikiria mimi. Nikasema ngoja na mimi nitafute kitu cha kufanya. Kipindi niko nyumbani hapa, sina kazi ya kufanya, nikawa naangalia movie. Naangalia movie mchana, asubuhi, usiku, muda wote naangalia movie, naangalia movie. Kuna watu nakutana nao kwenye movie wanafanana na mimi, wengine wana matatizo makubwa, wanasema Mungu wangu mimi kumbe sina tatizo. Wengine wanachekesha, wengine wanatisha. Wakawa wananifanya naacha kuwaza ya kwangu, naanza kuwaza ya kwao wa kwenye movie. Nilikuwa nawaza kwamba mimi nina bahati mbaya. Peke yangu kati ya 1000 imenichagua mimi ndo niumie shingo, mimi ndo nikae miaka yote chini. Basi baadaye nikawa nikiangalia movie hivi, kuna kitu fulani kikawa kinanivutia. Nikaanza kufuatilia, nikawa na msichana wangu Nilimtoa Arusha, anaitwa Maria. Nakaa naye, namwambia naomba nisaidie hapo nilipo, sijui kama naweza kutumia kwa ulimi. Anashika simu, namuelekeza cha kuandika, anaandika kwenye simu, naanza kufuatilia. Nilipopata access ya ulimi wangu, nikapata na smartphone, nikaanza sasa kusearch vyote nilivyokuwa navitaka kuvisearch mwenyewe. Hata social networks hizi huwaga singi sana. Baadaye nikaanza kujua. Nilikuwa natafuta script za Tanzania zinaandikwaje. Nilipata namna ya kuandika script za nje. Ile kusearch script za Tanzania zinaandikwaje, nikakuta screenwriters Tanzania mnahitajika. Kwa hiyo ndo nikapata pale Maisha Film Lab, ndo nikawajua kupitia pale. Nikaona yeye wana train ma screenwriters. Nikasema hichi ndio kitu ninachokitaka. Mimi najifunza mwenyewe, lakini nikapata mtu one on one akanifundisha, nadhani nitaelewa zaidi. Kwa hiyo nikaandika. Ile ndo script yangu ya kwanza kuiandika mwanzo hadi mwisho. Nimeandika kwa miezi 6, sijui 5, miezi 5, dakika 10.
Filamu ya dakika 10.
Naandika kwa miezi 5. Naandika, nafika hadi katikati nakwama. Vipi kurudi kusoma hivi? Kumbe nimekosea kila kitu. Basi baada ya miezi 5 nikaikamilisha script yangu, nikaituma, wakatushindanisha, nikaleta matokeo na mimi nimepata. Nimepata chance ya kwenda kwa Maisha Lab. Nikasema hapa inabidi nianze kutafuta pesa. Nianze kutafuta pesa za kwenda Zanzibar. Zanzibar ni mbali sana kutoka kwetu. Mbali. Kwa hiyo nikaanza kuandika kwa marafiki zangu email. Marafiki za baba, nikawa naandikia marafiki za baba. Watu wote naowajua wenye ambao nina email address yao. Nawaandikia, nawaelezea kilichotokea, nawaambia ninachohitaji, ndugu zangu wote nimewaandikia. Baada ya siku 3 Wakasha akaniambia hebu tujaribu kuingia mtandaoni. Nikamwambia msubiri kwanza, ngoja kwanza niongee na ndugu zangu na nani nani nione itakuwaje. Aika naye akanifuata akaniambia, siku zinaenda, hichi kitu inabidi tukiwaishe, hebu tuingie.
Wakasha Aika ni nani?
Wakasha ni mdogo wangu, Aika ni rafiki yangu.
Okay.
Kwa hiyo Aika sasa akafanya kama akani interview tuandike kitu sasa. Tukaandika. Wakasha akasema mimi najua pa kukipeleka. Kwanza namtumia dada Joyce Kiria, anasaidia sana wanawake. Naamini akiona hii atatusaidia. Kama alijua amekutafuta mara moja ukaposti, mara moja ukanitafuta. Baada ya wewe kutusaidia kupost kwenye mitandao, ili boost sana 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 sana.
WanawakeLive.
Hii ni WanawakeLive. Tunafuatilia kwa umakini kabisa story ya Superwoman Wakonta Kapunda, na imani umeweza kusikia mengi mazuri kutoka kwake, jinsi ambavyo alikutana na changamoto. Inasikitisha kidogo, lakini inahamasisha unapoona namna ambavyo aliweza kusimama tena. Sasa basi, tuendelee na story ya Superwoman, shujaa wa wanawake na wasichana Tanzania, Wakonta Kapunda. Baada ya kwenda Zanzibar, ninaamini atashinda, lakini hata kama asiposhinda, kwani yeye ana malengo gani? Nini kitafuata? Hebu karibu tuendelee kumsikiliza Wakonta Kapunda.
Kwanza natamani sana nishinde.
Kila la heri Wakonta.
Sana sana sana.
Kila la heri.
Natamani nifanikiwe kutengeneza hii filamu yangu ya kwanza. Ila ikitokea sijabahatika safari hii, sitaishia hapo, nitaendelea. Kwa sasa hivi ningetamani, ningependa, ningefurahi sana kama ningepata mtu akaniamini, akawekeza kwangu, akawekeza hata kwa namna ya kunipeleka shule, nipate nisome vizuri, nisome officially, ili swala la kuandika movie nilijue ki sawa sawa. Na baadaye nipate pia mtu wa kunisaidia kuianzisha hii sasa tasnia yangu. Anisaidie nipate vifaa, nipate namna, nipate sehemu ya kuanzishia hii kutengeneza movie.
Kwa wale ambao hawajapata hiyo access na wewe, hebu waambie wanakupataje?
Mnaweza mkanipata kwa namba zangu za simu. Kwa Airtel ni 0683 886446. Kwa Vodacom ni 0755 836896 na kwa Tigo ni 0656 771529.
Hizo namba unaweza ukanipata mimi moja kwa moja.
Wow.
Ndio.
Nakutakia kila la heri my dear. All the best.
Asante sana.
Tutazidi kuwasiliana hatua kwa hatua mpaka tuone utakapokuwa umefikia.
Asante.
WanawakeLive.
Mtazamaji, hii ni Wanawake Live na bila shaka umeweza kufurahia kipindi cha leo, umehamasika. Leo umeona wenzetu ambao wana changamoto kubwa lakini bado wana imani. Amezungumza matarajio yake, vitu anavyovihitaji, na anaomba kabisa wadhamini ambao wanaweza kujitokeza kuinvesti kwake. Namba za Wakonta amezitaja na zinaendelea kurudiwa hapa. Ni kampuni, mashirika, watu binafsi, tujitokeze kwa kadri ambavyo Wakonta alituamini akatutafuta kwa mara ya kwanza kabisa alipopata changamoto ya kwenda Zanzibar, akaamini kupitia Wanawake Live, kupitia Joyce Kiria tutasaidika. Ni kweli mpaka sasa hivi nashindwa namna ya kuwashukuru wadau ambao mpaka sasa wamejitokeza kumsaidia. Wamejitokeza, lakini na imani hata wewe leo umepata fursa kupitia Wanawake Live uweze kumsaidia. Bado tunaendelea na story ya Wakonta, lakini kwa sababu ya muda leo tunaishia hapa. Tulizungumza na ndugu zake, mama yake, kaka yake. Yapo mengi ambayo bado unaweza ukaendelea kuhamasika kupitia huyu binti yetu shujaa Wakonta Kapunda. Wiki ijayo tuendelee kuwa pamoja. Na sisi pia bado tuliendelea kukabiliwa na changamoto licha ya kwamba tulishapata ajali, lakini kuna mengi yaliyojitokeza. Hebu wiki ijayo usikose kutufuatilia. Kwa hisani kubwa kabisa ya wataalamu wa tiba mbadala na tiba asilia nchini Tanzania, Lupimo Sanitarium Clinic, ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, wako Sinzamori, lakini wako Arusha, wako Mwanza, wako Mbeya, wako Iringa, wako Dodoma. Kama una changamoto yoyote ya afya, fika Lupimo Sanitarium Clinic. Kipekee mtazamaji, naomba niwashukuru sana sana wadhamini wetu ambao tukiwa pale Mbeya waliweza kutupa sapoti kubwa sana. Mbeya ilikuwa tukitoka kwa shujaa wetu Wakonta, tukutane na kina mama wa Mbeya, tuzungumzie masuala ya ujasiriamali na wanawake na uchumi kwa ujumla kupitia Mwanamke Piga Kazi. Kwa hiyo pale Soweto Paradise Inn Hotel wakasema watakuwa sambamba na sisi, wakatupa room za kufikia, lakini vile vile wakatupa ukumbi wa kukutana na wakina mama. Ni bahati mbaya sana tulishindwa kufanya semina yetu ya Piga Kazi kutokana na hiyo changamoto uliyoiona. Vile vile mtazamaji, kipekee ni washukuru sana Nasoma City Lodge ambao wako Mbeya, Mama John, maeneo hayo. Tunawashukuru sana kwa sababu timu ya Wanawake Live iliweza kupata hifadhi nzuri kabisa, wakafurahi kwa siku zote ambazo tulikuwa pale Mbeya, na hiyo yote ilikuwa ni katika kujipanga na Mwanamke Piga Kazi tutakapokuwa pale Mbeya, lakini vile vile tulivyokuwa tunaelekea kwa shujaa wetu Wakonta. Asanteni sana kwenu, mbarikiwe. Wanawake Live natambua mchango wenu. Lakini vile vile niwashukuru wadau wangu ambao wananipa muonekano mzuri, Rose Brazilian nywele pale Mikocheni, vile vile dadangu Angel ambaye yuko pale jirani kabisa na Rose Brazilian, Angel Boutique, asante kwa kuivalisha vizuri. Asanteni sana timu yangu ya Wanawake Live, tukutane wiki ijayo.
WanawakeLive.
Wanawake Live inaletwa kwenu na Lupimo Sanitarium Clinic, wataalam wa tiba asili na tiba mbadala.